Na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu kote duniani wameanza mwezi mtukufu wa Ramadhan huku wengi wakikabiliana na changamoto za ugumu wa maisha. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu, kupanda kwa bei ya chakula na mahitaji ya kila siku kumeifanya suhur, yani chakula kinacholiwa kabla ya kufunga, na iftar, chakula kinacholiwa baada ya kufunga, kuwa changamoto kwa familia nyingi.
Hatimaye mwezi mtukufu wa Ramadhani umetia nanga. Waumini wengi aidha wanatafakari vipi watagharamia chakula chao kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Wengi wanalalamikia kupanda kwa bei za vyakula ikiwa ni pamoja na tende ambazo ni sehemu muhimu ya futari.
Hivi leo kuna tayari wengine wameanza kufunga, lakini biashara iko chini kabisa. Kila muulizaye walia tu. Hapo biashara iko chini sana, watu hawana pesa.
Kuna wale wenye uwezo alhamdulillah, kuna sisi wenye kujitafutia huku na huku, tunamtegemea Allah ndio anatupa riziki.
Ili kupunguza mzigo huu kwa familia zenye uhitaji, misikiti, makanisa, mashirika ya msaada na wahisani wamejitokeza kusaidia kwa kusambaza chakula. Mashirika kama John Jafar Foundation na New Life Prayer Center.
Tunawasaidia wenzetu katika mwezi huu wa Ramadhani, tunaonyesha upendo wa Kristo. Kwa hivyo msaada huu ambao unaona tumeupeana, tunawatakia Ramadhan Mubarak.
Na twaomba kila Ramadhani waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu wajane ni wengi, walemavu ni wengi.
Wakati huo huo, Ramadhan ya mwaka huu imeanza kwa tofauti, huku baadhi ya Waislamu wakianza kufunga leo, wengine wakitarajiwa kufunga siku ya Jumapili.
Ramadhani itaanza inshallah Jumapili tarehe 2 Machi.
Chief Kadhi waache jeuri, wakiletewa mwezi umeonekana mahali fulani wakubali. Kwa sababu mwezi wa mwandamo hauwezi kuonekana na watu wote.
Na watu wote Waislamu kitu kimoja. Kwa nini sikukuu ziwe mbili? Kwa nini hatuelewani kama Waislamu? Tukawa kama zamani wazee wetu wakisema sikukuu ni kesho ni kesho.
Aidha, viongozi wa dini wamesisitiza waumini kuwakumbuka wale wasiojiweza na kutumia fursa hii kujikurubisha kwa Allah. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.